Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumweleza mwanamume mwingine aliyelaaniwa. Huwa tuna kaida kutaka kupata hela, wengine wetu wa kiume hujitoa muhanga na kimasomaso, wakajigeuza umbile, wakajifanya wanawake, bali wakavaa vazi la kike kwa kisingizio ya kwamba apate umaarufu na apate viewers ambazo kwamba zitakazomsaidia kumwingizia pesa. Lakini maala asaf ni jambo ambalo kwamba la laana kubwa ambalo kwamba tunalolifanya, kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia amelaaniwa mwanamke ambaye ni mwenye kujifananisha na mwanamke, mwanamume ambaye mwenye kuvaa vazi la kike. Ni hadithi mbili ambazo kwamba zimezokuja kutuonyesha kwamba mwanamume yoyote atakayejifanya mwanamke akavaa vazi la kike, akajipamba pambo la kike na akabadilisha sauti ya kike kwa njia moja ama nyingine, mwanamume kama huyo amelaaniwa. Kwa hivyo wewe mwanamume wa Kiislamu usijaribu hizi tabia, ikiwa kweli wewe ni Muislamu uliokamilika, na ikiwa umeamua ku left group, basi ni wewe na Mola wako, ambapo kwamba utakwenda kuyapata yale ambayo kwamba walioyapata kaumu Luti kabla ya kufa kwao na baada ya kufa kwao, yale watakao yapata. Tunachokuambia na nasaha ni kwamba mwanamume usijigeuze kuwa mwanamke, usivae vazi la kike, usijipambe pambo la kike, kwa sababu ni miongoni mwa laana ambazo wajipalia mwenyewe, na siku ya Kiyama utakuwa ni mwenye kutolewa katika rehma za Allah jalla jalalu. Asadallahu qatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa afwa minkum.